Alafu uwe na hali ya kwamba usifikirie sana yaliyopita na usijilazimishe sana kutaka kujua yajao. Mlee mtoto wako leo sasa hivi.
Sasa.
There's a very interesting book called The Power of Now. It's a very good book for parents. The Power of Now.
Now.
Magical book. You read, you get to understand how you should use your today very well to make sure it contributes to how tomorrow you will be.
You agree.
Kwa sababu ukiwa waishi jana jana jana, basi kesho huioni, kwa sababu leo hautaifurahia, na ukikosa kufurahia leo, kesho hauto enjoy.
Kweli. Kesho yako.
Kwa hivyo ni muhimu sana kufanya jambo kama hilo. Alafu ni lazima pia uwe ni mtu ambaye unajua kumpa mtoto wako motisha, becoming a smart parent. Alafu ni vizuri kunavigate through maisha ya mtoto wako, ujue yafanye nini, you negotiate na yule mtoto, alafu never give up no matter the circumstances. Alafu ni very important ku understand kwamba S ya smart stand for specific. Kila mtoto ni mtoto kivyake na tofauti.
Watu wako tofauti.
Na huyu mtoto ni nini haswa ambacho ni udhaifu kwake? Usiseme tu moja kwa moja huyu mtoto ni mbaya. Ni kipi haswa ambacho ni kibaya katika maisha yake, ili upate kukifuatilia ukirekebisha. Usiseme tu mtoto wangu mbaya. Mbaya vipi? Ubaya wake uko wapi? Ubaya wake uko katika masomo yake, ubaya wake uko katika adabu yake, ama ubaya wake uko katika uvivu? Ubaya wake uko wapi? Be specific. Wajua unaweza kuwa a general parent ama a specific parent. It's not good to be general. Yani unafanya tu blanket judgment ya kila mtoto. Kila mtoto ana maumbile yake na kila mtoto ana udhaifu wake fulani fulani.
Kweli.
Kwa hivyo usipojua, wanasema kutambua shida ni nusu ya kuitatua, si ndio?
Kuitatua. Naam.
Sasa ukisha kujua huyu mtoto wangu tatizo lake ni hawezi kuconcentrate katika masomo yake, utatafuta njia ya kumwezesha kuconcentrate. Being smart ni kumaanisha kwamba kila wakati you measure the growth of that child. Ya, kwamba mtoto wangu alipokuwa na miaka 4 alikuwa na abilities hizi, sasa amefika miaka 8 ameongeza abilities gani? Lugha yake alipokuwa miaka 5 ilikuwa ya kiasi fulani, lakini sasa ana miaka 10 lugha imebadilika kivipi? Adabu yake imeimprove ama imerudi nyuma?
Ameimprove kuzungumza.
Kwa sababu kule kujua kuna kusaidia yuhasibu kabla an tuhasib, si ndio?
Antuhasab.
Na watoto ni hivyo hivyo, watizame upate kujua vile wanavyokuwa kabla hawajakusurprise na tabia zilizo mbaya. We umekaa ukifikiria mambo yanaendelea, kumbe hayaendelee.
Hayasonge.
We uendi kuuliza kule shule kabisa mtoto wako anafanya vipi. Una assume tu kwamba mtoto wako anakuletea report nzuri, hujui labda hizo report zinatengenezwa cyber. Wewe wafikiri zatoka shule, mpaka siku moja unaitwa sasa shule, ukienda subhanallah, kwamba kuna siku ilikuwa haendi shule, anaenda mahali kwengine.
Shule.
Sawa?
Subhanallah.
Kwa hivyo ni lazima uwe unafuatilia, you measure the progress of the child.
Allah.
Alafu be ambitious. Be ambitious. Alafu mwisho, if you want to be a smart parent, relationship yako na mtoto must be superb. Usikubali mtoto wako kuwa na rafiki bora kuliko wewe. Wewe ndiye rafiki yake wa kwanza, ili akiwa na dukuduku lake kwanza akwambie wewe kabla hajamwambia.
Akufuate.
Alafu you have to be a thorough parent. Who is a thorough parent? Unaangalia kitanda kinapotandikwa, unaangalia notes zinavyoandikwa, unaangalia performance inavyofanyika, unaangalia marafiki wanaofuatwa, unaangalia. You have to be thorough.
Tara.
Without being thorough, you get a very big surprise.